Nini? Sasa nisikilize. Marufuku kuja nyumbani kwangu. Utakapofika tena nyumbani kwangu ndio utajua mimi ni baba yako au sio baba yako. Yule mwanamke asasema hataki kuona takataka yoyote, funza kiroboto wala funza gani pale nyumbani kwangu. Usinivurugie, wacha nipumzike na mimi nijidai na mimi nijigone. Sitaki marufuku. Nimeshakwambia njoo nyumbani kwangu uone nitakachokufanyia. Mbavu mkubwa wewe.
Ina siri kubwa ndoa, ndoa ina siri kubwa ndoa, yani raha
Baby, unajua baby nanuka ukuba.
Ha? Mimi nanuka ukuba?
Oh, no, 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 baby. Mstariwe. Najua mbolea ya mapenzi ni matani. Yeah, sometimes unakwambia Nyankumba. Umefanana na Nyankumba mara nyambanje.
Hivi unajua mimi nitanuna ujue.
Basi baby.
Nitanuna.
Sijamani.
Muangalie kwanza.
Baby. Sasa unajua wewe unanimaliza mimi.
Mimi ndo utaniua. Tena ukiniacha nakwambia navuta ipwa yako.
Naanzaje?
Ah.
Fikiri na ujanja huo. Eh?
Au unaongea pombe hapo mume wangu wewe?
No, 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 sio pombe. Unajua maisha pana ya ajabu sana. Maisha kidogo mafupi, maisha kidogo matamu, just like this. Ukipata moment una enjoy your moment. Sio? Yeah.
Ah. Kikweli mimi mwenyewe naenjoy kuwa na mume wangu. Nakupenda mno.
Aisha.
Sitamani uje uniache. Ukija kuniacha na
Wewe shh. Naanzaje? Hiyo jeuri kanipa nani? Yaani kuna sometime mimi unajua na bonge la doni kwenye nchi. Yes, yes baby. Najua na mimi ndio bonge la bwana na nini.
Eh.
Ah, wewe sikuongopea ila nini?
Unaniongopea.
Asubuhi kutamu. Sasa mtu anakuwa amelala, mtoto amekuja, "Daddy, mami," mimi nachukia.
Sasa wewe ndio faraja yetu. Unachukia nini?
Waambie asubuhi kutamu. Asubuhi kutamu.
Kweli baba wanaye.
Eh, naona chumba naye.
Toka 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 toka.
Yaani sikia.
Nitakupiga na mtu.
Basi fanya hivi. Twende ndani nikupige mimba.
Ha! Siendi.
Twende ndani. Twende ndani ndo kupiga mimba.
Siendi.
Twende ndani.
Sikiliza sasa.
Wewe naomba usinifate. Na kuanzia leo, sasa hivi tunavyozungumza, utaratibu humu ndani utabadilika. Utaratibu uko hivi, labda nikupe utaratibu mpya humu ndani. Sasa hivi ni mwendo wa kulala na jeans, kuamka na jeans. Hakuna kunigusa. Huu mwili uone kama kituo cha polisi. Hata kama nimetoka kukoga, marufuku kunifuata, sihitaji unione mwili wangu. Utakaa hapo stenumu mpaka nimalize kuvaa. Sio za kushikashika muda wote. Sasa hivi uone kama kituo cha polisi, utakuwa unaona tu ukiwa umevishwa mavazi kwa juu. Siku zote wanasemaga mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Sasa nataka usikie uchungu kama ninausikia mimi kwenye kifua changu, ndio usikie wewe. Mshenzi mkubwa usiokuwa na adabu, mzee mzima ovyo, tena nenda kuswali. Wewe Mungu unamjua wewe? Tazame kwanza ti Mungu, Mungu wewe Mungu unamjua? Wewe
Kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana, yanapobadilika tu vilio vinaanzaga, matusi kutusiana, siri kufichuliana. Ndoa ina siri kubwa, ndoa imeficha mengi ndani. Ndoa, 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 hizi ndoa jamani, wengine natamani kutoka, hata wazitamani.
Wow. Wow, daddy. Sikutegemea kama utakuja kwa haraka zaidi.
Naam. Yeah. Umependeza sana.
Asante.
Ndio.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Umenifurahisha.
Eh?
Sikujua kama utakuwa simu yangu ikakufanya umewahi hivi.
Wito wako kwangu ni amri. Kwa hiyo siwezi kuchelewa. Nitaanzaje Malkia Kaita? Yes.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana my baby.
Na yani hapo ndipo unaponifurahishaga.
Okay.
Yaani unanikosha moyo wangu kabisa.
Unajua sometime nakaa najifikiria, nasema nisingekuwepo mwanamke ndani ya ubavu wangu, maisha kwangu angekuwaje? Mimi naamini siku zote mwanamke ndio dunia, sio? Kwa hiyo acha nikunyenyekee, ni haki yangu. Yeah.
Hebu basi, maana nakujua wewe.
Yes, unajua pesa ninazo, lakini nilikuwa nashindwa kumpata mtu sahihi wa kutumia pesa zangu. Yes. Ni wajibu wangu, nina deni kubwa sana la kukufanya una enjoy your moment. So everything for luxury to be happy for you. So, sababu unajua nimejicommit, sio?
Thank you.
Okay. Nimeogopa sana simu yako. Nimeogopa mno, imenistua. Nakuja huku wangu kama mlevi, naenda ovyo, nusu nipate ajali. Utaniua we mama, shida nini?
Shemeji, unajua wewe ni mtu mzima. Kwa nini unaishi kwa akili za kushikiwa?
Kivipi Shem?
Mimi najua wewe una akili zako timamu na una uwezo wa kufanya chochote na una uwezo wa kujiendesha wewe mwenyewe. Mimi nikuulize tu kitu kimoja. Hivi huyo mwanaume wako wa sasa na huyo mwanaume wako ambao unataka kurudiana naye, yupi ambaye unampenda zaidi?
Shem bwana, mimi nawapenda wote. Wote wapo katika moyo wangu.
Unasemaje wewe? Unawezaje kuweka wanaume katika moyo wako wote wawili?
Si umeniuliza? Na wote nawapenda kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake kwangu. Wa zamani kanifanyia mema, wa sasa hivi kanifanyia mema. Sina sababu gani ya kuwachukia wote? Wote nawapenda kwa moyoni kwangu.
Aha, kumbe nyie wote malaya.
Yaani kwamba nasikia vizuri au?
Ndio hivyo.
Yaani kama nimetoka mdomoni kwako kabisa hilo neno.
Wewe unavyoniambia kwamba wanaume wote wawili unawapenda, unamaanisha nini?
Ila jambo nilokuitia nahisi ndio utashtuka zaidi.
What?
Biloko. Nilikuta amekaa na watoto zangu.
We. Wapi? Nje hapa au hapa hapa ndani?
Nyumbani alikuja.
My God.
Na kutaka kusema kwamba anataka kuwa karibu na watoto wake.
Time hii?
Ndio.
So wewe ukamjibu nini sasa?
My dear, unafikiri mimi nitamjibu nini zaidi ya kumfukuza kama mbwa?
Oh, Mungu wangu, thanks God, thanks God. Umefanya kitu kimoja kizuri sana. Yule mtu hafai, ni mbaya sana. Yaani yule ni zaidi ya mtu, zaidi ya mdudu, zaidi ya mchawi, zaidi ya mwanga, hafai. Yaani yule kufanya jambo lolote kwa ajili ya pesa, hao ni hasara. Mijitu mingine ya ajabu sana baby. Hebu chagueni na nyinyi watu wa kuishi nao, watu wa kuwazalisha. Miaka yote, lot of time, lot of year. Amekaa huko bila kujali familia yake anaishi vipi, watoto wake wanakula nini, wanavaa nini, wanalala wapi. Leo ndo anajua kama yeye ana watoto kwako.
Sasa ungeniuliza kivipi kuliko kunitukana? Ni hivi. Yule wa mwanzo ana nafasi yake, huyu wa sasa hivi ana nafasi yake, kwa sababu kila mtu alikuwa na mazuri yake. Sina sababu ya kuwachukia. Mwingine Shem?
Wewe malaya kijana na dada yako ni malaya mzee.
Sikia Shem, kama umetuchoka tuambie, tutoke kwako, nyumbani kwetu hatujaua, sawa? Ila sio kutukana.
Na inavyoonekana hata nikitaka wewe utanipa.
Unasemaje wewe?
Wewe mpenzi wangu.
Unasemaje wewe?
Unipe.
Yaani hiko kitu ndo cha kushangaza zaidi. Miaka mingapi ulinijali, ulinifuta machozi. Leo hii anakuja anataka eti arudi akae na watoto wake. Sio watoto wake tu, hadi mimi.
Baby, ondoa moyo wako wa huruma, vaa moyo wa chuma, kuwa na roho ya chuma. Mimi nawajua nyinyi wanawake, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kakataza nyinyi muwe viongozi, kwa sababu anajua mtayumbishwa tu na huruma wenu. Mna huruma sana, isije ukamkubali ukampa nafasi. Wallahi nakwambia, niko tayari kwenda motoni kwa ajili ya kukufanya kitu kibaya. Nitakuua. Nimewekeza pesa nyingi kwenye familia yako. Nimewakuta watoto wadogo wadogo hawajui kuvaa, hawajui kula wala nini, vitumbo hivi. Mimi nimwapiga wale Nitrogen, nimwapiga Broband, nimwapiga nini, nimwapiga nini, leo imekuwa vile.
Gayoma, acha hasira basi.
Sio hasira, acha niongee uhalisia. Huu ni upande wangu wa shilingi wa kwanza ujue. Niko serious na wewe. Yule mtu ni mnyama hafai, kaa naye mbali yule. Yule ni dudu, alafu mimi sio mshikaji wangu yule unajua. Mimi simjui from where. Simjui. Yes, yule ni mtu hatari. Yule kuua kwa sababu ya mali ni kitu cha kawaida sana. Kaa naye mbali. Hafai hata kulumagia.
Biroko, kafara inakutaka kila baada ya siku 7, lakini mpaka leo hii inafika mwezi mmoja haujaleta mbegu zako. Unategemea nini sasa?
Mke wangu ndo tatizo. Hataki nimuingilie na mpira. Anataka tufanye hivi hivi. Hivyo basi tunakuwa ni watu wa kugombana kila siku chumbani. Hataki kata kata.
Biroko, utajiri hauji kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Hawa unawaona matajiri wana siri kubwa sana katika vifula vao. Sasa usipoleta mbegu zako za kiume kila baada ya siku 7, nitakupeleka Chikundulu. Kwa sababu tayari mimi na wewe tushaingia mkataba.
Na mbona umevimba hivyo?
Kawaida tu.
Mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Hujawahi kukasirika kama ulivyokasirika leo. Nini shida?
Mume kanitukana.
Tukana?
Na sio kunitukana tu. Katukana familia nzima.
Familia nzima?
Kwani mapenzi yangu mimi yeye yanamhusu nini? Mapenzi yangu mimi yeye anaingilia kwa sababu gani?
Hapo bado nataka nijue mmeanza vipi mpaka afikie hatua ya kututukana familia nzima.
Ni hivi? Kanita kiustaarabu tu. Nikaenda nikamwitikia shemeji yangu. Anza kuniuliza oya, sijui yule mwanaume wako wa zamani na mwanaume wako sasa hivi ipo unampenda? Nikasema nawapenda wote. Kwa sababu wote wapo katika moyo wangu. Bado nawapenda. Ndio kosa kuita mimi malaya. Yaani mimi malaya mbwa, wewe malaya mzee, mimi malaya kijana.
Hapana mwenye mkuu. Usiniue. Nitatekeleza yale ambayo umeniambia.
Nisikilize nikwambie. Huyu ni mwanamke tu. Na atabaki kuwa mwanamke. Hajui siri yako. Hajui siri ya mafanikio yako. Yeye anaona tu pesa tu. Anajua wapi unapozitoa. Vipi leo kama ungelikuwa huna pesa? Ingekupangira masharti, ingekupenda na kukutamani na kukukataza kila anachokukataza. Naomba unisikilize. Fata mizimu inavyotaka. Ukifanya masiara basi utapotea.
Au si matusi ya nguoni? Kama katuchoka, si atuambie tu tuondoke na mabegi yetu nyumbani kwetu. Sisi tumeua si nyumbani kwetu.
Malaya mbwa. Sasa wewe kuwapenda hao wanaume, yeye inamhusu nini? Inamuuma nini?
Unajua sasa.
Yeye kumbe mpumbavu eh?
Hilo dogo. Kaona haitoshi akanipa kubwa. Mimi nikalale naye. Hivi mimi kulala na shemeji kweli dada, nikalale na shemeji yangu mimi.
Alale na wewe. Hivi ananitafuta nini mwanaume? Mbwa huyo ananitafuta nini nauliza?
Ndio mumeo.
Afu ujue upumbavu huo kaanza toka jana eh? Jana kaongea upumbavu hivyo hivyo. Oh, mdogo wako mbona ana wanaume wawili? Unamkuadia. Kwa nini wewe unamfanyia mnada? Mimi naweza kukudalalia wewe? Wewe umekuwa biashara. Sasa kuna kitu nimegundua.
Kitu gani iko?
Yule kaanza kukutaka muda mrefu.
Wewe na maana naona thibitisha kabisa shemeji ananitaka.
Kutokana na kauli zake mdogo wangu.
Oh. Kwa hiyo
mimi sasa nina ushauri. Sawa eh? Ambao utakufaa wewe na mimi pia niepukane na matusi. Sawa? Mimi naomba uchukue vitu vyako uende ukakae kwa mwanaume wako yule wa kwanza.
Umenichoka eh? Nikachukua nguo zangu niondoke.
Sija kuchoka. Uende kwa yule mwanaume wako wa kwanza.
Kumbe wewe na mume leo ni mmoja.
Ndio tumefikia huko sasa.
Mimi Kitogo simpendi, simtaki, simuwazi na wala simfikirii. Umenisikia?
Hivyo wewe unatakiwa. Sasa mbona unaondoka?
Wacha kurukutanta mantetere mwadiradira. Kangira mbango, ae kangira mbango, mama kangira mbango, ai kangira mbango, ai kangira mbango, mama kangira mbango, mama kangira mbango.
Ndoa ina siri kuu,